Ama upande wa pili, upande wa misikiti iko katika maeneo ambayo kwamba virus kama hii haijathibiti wala haina sura za kufika, au ni misikiti ambayo kwamba wanaweza wakatekeleza zile sheria zilizowekwa za kuhifadhi afya za watu, basi hawana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe Jumaa wasiswali na jamaa isiswaliwe katika misikiti kama hiyo. Na hasatan tukiangalia hizo sheria ambazo kwamba zilowekwa ni sheria ambazo kwamba watu wakikaa wakashirikishwa baina ya maratibu na kamati na viongozi, wataweza kuyashaliki na watu wapatiwe mwelekeo na watu waweze kusikiza. Na hata ikitokea kutosikiza pia katika baadhi ya mambo haiwezi kuwa yaangusha Jumaa. Jumaa haiwezi kuangushwa na social distance. Kwa sababu ya sharti ya social distance, basi na sisi itakuwa ni ugumu kusimamisha Jumaa. Hiyo ni udhuru, haukubaliki. Jumaa iswaliwe hata kama ni kwa social distance. Umri wa watu ya kuwa wajua wazee watakuja msikitini na wao wameambiwa wasije. Hawa wazee wameshauriwa wasije, na hasatan muhimu tutambue ya kuwa wazee sio wenye kuathiri zaidi kama wao kuathiriwa. Walipozungumza wazee na watoto, wanazungumza wao kupawa ugonjwa. Kwa hiyo wanapokuja katika misikiti, hatari ya kwao ni kupawa ugonjwa. Kwa hiyo jukumu ni kuelezwa, kunasuhiwa. Hawasikii, wamekuja kwa nguvu, watengewe kwa namna fulani, kwa nidhamu fulani. Wazee wetu basi mtaswali maeneo kama yale, wale ambao kwamba hawasikii lugha, maana tutaita wazee ambao kwamba hawasikii lugha. Lakini iwe Jumaa watu wote wakoseshwe Jumaa kwa sababu ya wazee hawasikii lugha, huo si udhuru wa kuangusha Jumaa abadan. Kuna majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu tutaulizwa. Utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa msikiti wangu nimeufunga au nimekataza kusimamisha Jumaa kwa sababu kuna wazee walikuwa hawasikii na lazima ya kuja, kwa hiyo na wote tukawakosesha Jumaa. Tuwe na utaratibu na uangalifu katika masala kama haya. Masala ya idadi hii ni phase 1 kuhusu 100. Mambo yakiwa mazuri tutakwenda kwenye phase 2, idadi itaongezeka. Wakae maratibu, wakae komiti, waelewane tutafanya namna gani. Ndio maana nazungumzia misikiti ambayo kwamba haiko katika stage, haiko katika CBD, haiko katika masipitali yaliyoko busy. Hii misikiti yetu ya mitaani ni watu wanaweza wakakaa wakayapanga. Na iwapo idadi imekuja zaidi ya hiyo 100, lazima muwe na mikakati ya kuweza kupanga. Lakini Jumaa watu wote wakoseshwe kwa sababu kuna uwezekano wa idadi kuongezeka, kuna uwezekano wa watu wa ziada kufika. Je, hiyo ni huja ya kuangusha Jumaa? Jumaa zitaingia kwenye shingo ya wale wasimamizi ambao kwamba hawakuweza kukaa kuyaangalia mambo na wahusika na kutoa mielekeo, wakajiamulia tu kwa roho zao na akili zao bila ya kupata ushauri kwa watu wenye kuaminika kujua haya mambo yatapelekwa namna gani. Watu.